Ili tukio halikuwa la kushindana.
Ndio.
Hapana. Na hapa naomba niseme, na Mwenyezi Mungu atanisaidia nitasema vizuri.
Yaani uweke clear.
Hatukuwa tunashindana na yeyote kwa kufanya BMM December Festival Rudisha kwa Jamii. Hatukuwa tunashindana na yeyote. Hatukuwa tunataka kuonyeshana nguvu na yeyote. Hatukuwa tunataka kumkomesha yeyote. Nia yetu kubwa ilikuwa ni kutoa sadaka kwa watoto yatima. Sasa jambo hili sio la jana, sio la juzi. Jambo hili kwenye grupu limeanza mwezi wa 9. Huko ndo idea ilipokuja ikawekwa. Sasa kwa sababu tulichagua tarehe ya mbali, tarehe 12, 14 mwezi wa 12, watu kawaida tuna utaratibu wa kuchanga siku za mwisho mwisho. Kwa hiyo hii pesa nyingi ilianza kuchangwa nadhani milioni kama 9 hivi imechangwa baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa tarehe 27 mwezi wa 11.
Ndio.
Baada ya tarehe 27 ndo tumeingia sasa kuanza kuweka nguvu kuweza kuchangisha. Sasa wengine ndo wakaja kulijua na wakaanza kusema na hapa nitasema kabisa, wakaanza kusema hili tukio limeandaliwa na BYABATO kwa ajili ya kupinga tukio la IJUKA OMUKA la mama ambalo hilo linaanza leo.
Ndio.
IJUKA OMUKA mama mkuu wa mkoa.
Mama tumweke vizuri, mkuu wa mkoa. Ndio.
Unajua hapa mama yetu mkuu wa mkoa tunamuita mama. Mama Mheshimiwa Rais tumezoea kumuita mama, lakini bahati nzuri hapa tukapata mama mwingine ambaye ndio tuko naye karibu zaidi. Kwa hiyo tutamuita mama. Nikisema mama nilikuwa namaanisha mama mkuu wa mkoa.
Ndio.
Ndio.
Mheshimiwa Bi Hajat Fatuma
Mwasa.
Mwasa.
Abubakari Mwasa, mkuu wa mkoa Jembe, mwenye mapenzi, mwenye uwezo wa kufanya kazi na anayemwakilisha kiongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nafasi yake, kwa uwezo Mungu aliyomjalia.
Ndio.
Sasa yeye kwa kutuunganisha mkoa wa Kagera, kwa kutafuta namna ya kuweka chachu ya watu kurudi nyumbani, kwa kutafuta namna ya kuvutia wawekezaji, kwa kutafuta namna ya kufungua fursa za kiuchumi na kiuwekezaji, alibuni mwaka jana kitu ambacho alikiita Ijuka Omuka, ili watu walioko huko waje nyumbani wafanye vitu mbalimbali hapa nyumbani, na sio Bukoba, ni Kagera.
Ndio. Ndio.
Mwaka jana ilifanyika kwa ukubwa ule, lakini kwa kulinganisha na mwaka huu kwa udogo ule.
Sawa.
Mwaka jana ilikuwa ni ndogo kulinganisha na mwaka huu, lakini kwa mwaka jana wenyewe ilikuwa ni kubwa kwa kiwango chake. Sasa na mwaka huu pia ilikuwa inarudi tena na ikapangiwa maonyesho yaanze leo tarehe 16.
Tarehe 16.
Na sita. Ndio.
Lakini nadhani itazinduliwa rasmi kama sijakosea kwa ratiba ninayoifahamu na kuikumbuka kichwani tarehe 18.
Tarehe 18.
Ndio.
Sasa leo kuna maonyesho hapo CCM, kwenye viwanja vya CCM yanaendelea leo, kesho, alafu itazinduliwa, alafu baadaye atakuja mheshimiwa mgeni rasmi Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko kwa ajili ya shughuli nyingine kuendelea.
Ndio.
Sasa kuna watu fulani ambao mimi sitakiwi kufanya jambo na kufanikiwa mjini hapa.
Yaani unataka kukwamisha shughuli. Tuweke hivyo.
Naweza kusema hivyo.
Ndio.
Naweza kusema hivyo kwamba mimi nikifanya jambo lolote hapa mjini, mimi kama mbunge, mimi kama mwakilishi wa wananchi, watu wanalitafutia namna litakavyoonekana ni baya.
Ndio. Ndio.
Wanalitafutia namna litakavyoonekana ni baya. Sasa hili kwa sababu lilikuwa inaonekana kimsingi sio langu kama langu, lakini mimi kwenye grupu ni mlezi na mimi ninawajibika kulibeba kwa namna yangu. Watu wakaanza kulihusianisha na kwamba nataka kukwamisha shughuli ya Mheshimiwa Hajat Fatuma Mwassa ya IJUKA OMUKA, kitu ambacho sio kweli hata kidogo. Na haya yanasemwa na wale tunaita wapambe nuksi, machawa, washikaji, marafiki, vyovyote utakavyowaita. Sio yeye.
Naam.
Sio mwenye tukio lake la IJUKA OMUKA. Nasema mwenye tukio lake kwa sababu idea ilikuwa ni ya kwake, akaileta kwa wana Bukoba, kwa wana Kagera, amepata watu tunamsaidia kwenye kushauri, kwenye kufanya nini, lakini wazo original ni la kwake yeye.
Ndio.
Na mimi natambua uasisi wa kitu kutoka kwa mtu.
Mkuu wa mkoa. Ndio.
Yeye kama yeye hana haya maneno na mawazo hayo ya kwamba mimi nataka kukwamisha shughuli yako, kwa sababu anajua shughuli yote ya kimaendeleo inayofanyika mkoa wa Kagera, Bukoba mjini, mimi naiunga mkono, mimi nina manufaa nayo.
Ndio.
Mheshimiwa mbunge, nafikiri kwa sababu umelileta, hebu jaribu, anasema to clear air. Umeparticipate kwa namna yoyote kwenye IJUKA OMUKA? Maybe wale wanaowaza hivyo labda wanaona mchango wako kwenye hilo ni mdogo. Wewe kuna namna umeshirikishwa aidha kuomba wazo ama chochote?
Mimi kwa nafasi yangu ya ubunge, shughuli inapofanyika kwa nafasi ya ubunge, kwa nafasi ya umri, kwa nafasi ya exposure nilionayo, jambo linapofanyika hapa kwetu, eneo ambalo mimi nimepewa dhamana ya kuwa kiongozi, na mimi naliona lina manufaa na maslahi, sisubirii kushirikishwa wala kuombwa. Ninajichomeka popote nitakapoona naweza kujichomeka, na kuchampion.
Umejichomeka.
Kwa hiyo ninajishirikisha, nisije nikasema neno kujichomeka ikaonekana ninajishirikisha na kushiriki kwa kiwango ambacho nitaona hapa naweza kufanya, hapa naweza kufanya. Sio kila kitu kila mtu anahusika. Kwa mfano, Bukoba Mjini December Festival hajashiriki kila mtu. Wako watu wako nje lakini wametupa ushauri.
Ndio.
Wako watu wako nje lakini wametoa michango. Wako watu wako nje lakini wamefanya jambo moja mbili tatu. Sasa IJUKA OMUKA Festival ina kamati ya maandalizi.
Ndio.
Ya watu wanaofahamika, walianza tangu mwaka jana, wanaendelea mpaka sasa. Kwa hiyo sisi wengine tunashiriki kama wadau kwa namna tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu wa tunafanikishaje nishaufikisha kwa mwenye wazo, muasisi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilishaufikisha, na mwingine umefanyiwa kazi tayari, mwingine bado muda ukifika utafanyiwa kazi, mwingine hakufanyiwa kazi kwa sababu sio kila unachoshauri kinafaa na kinachukuliwa kwa wakati huo huo.
na
Baadaye unakuja kujua kumbe nilikuwa na shauri ifanyike hivi, lakini kumbe ishachukuliwa mbinu hii ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimeshiriki na nitaendelea kushiriki kwa kadri ambavyo ninaweza, ninahusika, ninahitajika. Ushiriki mwingine, mimi kwenye tukio langu la Bukoba Mjini December Festival juzi nimetangaza kwamba Jumatatu kuanzia leo watu waanze kuhudhuria mabanda.
Ndio.
Waende kuangalia biashara zinazotangazwa pale CCM na shughuli zitakazoendelea nyingine. Sasa mimi mdomo wangu si mdogo.
Ya kweli.
Ni mkubwa kwa nafasi yangu. Nisingekuwa na mdomo mkubwa, watu wasingechanga milioni 10 na zaidi kushiriki katika swala la BMM December Festival. Na niko hapa saizi, in one way or another, ninaipigia promo, ninaitangaza, ninawashawishi watu tushirikiane, tuhudhurie kwenye tukio kubwa la IJUKA OMUKA. BMM December Festival imeshaisha. Sasa tuko kwenye jambo jingine.
Mheshimiwa Mbunge, pengine wakati unafanya hili swala la BMM linakwenda kufanya, ulimpa taarifa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba una jambo lako ambalo unakwenda kulifanya?
Ndiyo, na ameshiriki.
Okay.
Nimesema muhusika mwenyewe wa tukio la IJUKA OMUKA hana hizo habari.
Ndio.
Yeye ameshiriki. Nimesema hapa kwamba kuna viongozi ambao na watu wengine ambao wamechanga, mtu anasema usiniseme, usiniandike, usifanye nini, usifanye nini.
Ndio.
Sio kila kitu usichokiona kiko hivyo unavyokidhania wewe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshiriki kwenye tukio hili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameshiriki kwenye tukio. Tena mkuu wa wilaya bahati nzuri alikuwa na muda, alikuja kabisa.
Alifika hadi kwenye eneo la tukio.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa siku hiyo alikuwa na ratiba imebana kweli kuanzia saa 1:30 asubuhi. Mimi nimempigia round saa 2 hivi asubuhi wakati tunafanya jogging kule. Kuna vitu nilikuwa namuuliza na vingine nilikuwa namuomba, akanielekeza cha kufanya, maisha yakaendelea. Lakini alikuwa na mikutano pale, alikuwa amealikwa kuwa mgeni rasmi chuo ulia na kwa sababu kwenye mahafali ratiba zilikuwa nyingi sana siku hiyo hakuweza hata kupita pale.
Kwenye mahafali.
Aliniambia, mwanangu, nikiweza nitapita hata dakika 5 niwasalimie. Lakini kwa ratiba ilivyokuwa nilijua hatuweza kufanikiwa. Kwa hiyo sisi huku hatuna shida. Shida ni wale wengine wa Mtu akatokea mpaka akaenda na kwenye redio kabisa.
Watukati.
Bwana, ili tukio nia yake mbaya, linataka kuhamisha IJUKA OMUKA, sijui maneno mengi. Alafu sasa unakaa unasema mimi nimeshakomaa kisiasa, sasa tusianze kubishana. Of course katika hali ya kawaida huwezi kufurahi, lakini tunaendelea. Bahati nzuri sasa na yeye anapita upande wa pili, anaenda naye anachangia. Yaani huyo anayesema ni baya, alifai na nini na nini na nini, lakini mwisho wa siku naye sasa ameleta mchango. Sasa ubaya wa tukio.
Kumbe naye alichanga.